Mtoto wa mwanajeshi wa jeshi la anga la Marekani aliyelelewa kwenye misingi ya Kikatoliki, akawa mwimbaji mziki aliyeshinda mpaka tuzo za Grammy na tuzo nyingi sana kubwa ulimwenguni, lakini pia akapata nafasi ya kuwa producer aliyewatoa wasanii wengi sana duniani na wakawa watu maarufu, wakajulikana kutokana na mziki wao, na wao walipitia kwenye mikono ya huyu mwamba. Yeye ni tajiri bilionea mwenye makampuni makubwa, anaitwa Sean Combs maarufu kama Puff Daddy aka P Diddy, mwenye umri wa miaka 54. Ameweza kushitua wengi kwa mambo yake ambayo pia yamekuja kugundulika alikuwa anayafanya chini ya carpet. Na kubwa zaidi, kutoka Tanzania amekuwa akihusishwa na issue fulani za kusupport mziki wa Bongo, umeona, especially mziki wa Diamond Platnumz, na wengi wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha hali fulani hivi ya kutokupendezwa na kile ambacho Diamond amekiexpress au amekielezea kwa watu kutokana na yeye kufika kwenye moja kati ya mjengo wa bilionea huyu, namzungumzia P Diddy. Sasa ilikuwa ni miaka kadhaa ambayo imeweza kupita, Diamond Platnumz aliweza kufika pale New York City na kufika kuhudhuria kwenye moja kati ya mjengo wa Puff Daddy, kupiga story, lakini pia kupata exposure kidogo na experience ya muziki huko ulimwenguni, nini afanye ili muziki wake uendelee kwenda viral, uendelee kuwa mkubwa kama ambavyo sasa hivi tunamuona Diamond anatoa madude, anatoa ngoma za kueleweka na zinaenda duniani kote. Sasa baada ya kufika Diamond Platnumz, yeye pamoja na crew yake, nazungumzia mpiga picha wake aliyekuwa mpiga picha wake Lukamba pamoja na meneja wake Babu Tale, kufika pale kukutana, mambo mengi sana yalizungumziwa na wao waliongea vya kutosha. Lakini baada ya hapo, baada ya P Diddy kuhusishwa sasa kwenye masuala ya unyanyasaji wa kingono, utekaji wa watoto wa kike kwenda kuwafanyisha vitu ambavyo sio vizuri kikawaida, taarifa nyingi zimekuwa zikizua gumzo, zile headlines kwake zimekuwa za kawaida mpaka sasa hivi. Kuhusiana na Diamond Platnumz, mmoja kati ya msanii kutoka Tanzania ambaye pia anafanya vizuri mpaka sasa hivi Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika nzima na huenda duniani kote. Kwa sasa hivi Diamond ni mmoja kati ya msanii ambaye anahesabika anafanya vizuri. Alihusanishwa pia kufika katika mjengo wa Puff Daddy aka P Diddy pale Marekani, na wakapata nafasi ya kuzungumza kidogo kuhusiana na muziki wa Diamond. Umeona, awali Puff Daddy alikuwa haelewi au alikuwa hamjui Diamond, lakini pia baada ya hapo Babu Tale bana akamuonesha, bana, huyu hapa ndo Diamond. Umeona, akiwa huko Tanzania bana, hiki ndo kijiji chake, kwenye show zake ndo unaona kama anafahamisha. From that day P Diddy akaanza kumuelewa who is Diamond. Lakini baada ya hapo kuna mambo fulani yameongelewa chini ya carpet, si nini, tukacheki movie nini, tukacheki movie chumbani na mambo kama hayo, na kuhusanishwa kwamba yale matendo machafu ambayo P Diddy amekuwa akiwafanyia wasanii wengi ulimwenguni, ukiwemo kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido, kina Tiwa Savage, umeona, kina DJ Black Coffee kule kutoka SA, nazungumzia South Africa, na wasanii wengine ulimwenguni. Huenda labda ya Diamond alifanyiwa hivyo, na kitu hicho ambacho ndo kinazua headlines mpaka sasa hivi kwenye upande wa mipaka ya plus 255, nazungumzia Bongo, umeona, kuhusanishwa labda Diamond kuhusiana na kukutana na P Diddy, labda walifanya vitu kama hivyo, ingawa Diamond hajaweka wazi, labda hajaweka mpaka sasa hivi hajaweza kuelezea labda nini kiliendelea baina yake yeye na P Diddy. So mimi sidhani kama hata kama akiweka wazi kutakuwa na maana, umeona, lakini kikubwa ni kuendelea kulinda ile hali yake na ukubwa wake wa muziki wake ambao pia ameutengeneza tangu miaka 2000 huko. Yani tangu miaka 2000 fulani hivi inaanza, Diamond amekuwa akitengeneza muziki wake mpaka sasa hivi. Kuja kuchafuliwa kwa issue kama hizi inakuwa sio kitu poa. That's why hajaweza kuweza kuelezea kwa ulimwengu bwana nini kilichoendelea baina yake yeye na P Diddy baada ya kufika pale kwenye ule mjengo wa Puff Daddy. Umeona? Sasa wengi wanaenda viral sana au wanaenda mbele sana na kuwazia kwamba labda hizi issues za P Diddy kwa namna fulani hivi sio kitu poa sana, kwa sababu kufanya vitu kwa wasanii wakubwa ili hali unajua kabisa hawa wanategemewa na familia zao au wanategemewa na jamii inayowazunguka sio kitu kizuri. Na kinachoenda kingine mbele zaidi, mpaka sasa hivi P Diddy ameweza kushikiliwa kwenye gereza moja alipo huko Marekani, na yeye kuna vitu fulani ambavyo pia ameendelea kuvionyesha Kudhihirisha tu kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu aliyefanya hayo mambo. Moja wapo ni kugoma kula chakula cha gerezani, na akiamini anaweza akauliwa au akatiliwa sumu kwenye kile chakula na mwisho wa siku akapoteza uhai wake. Umeona? Lakini pia kuna mbishe zingine ambazo pia amekuwa akizionyesha kule, anakuwa anazionyesha kule gerezani, na mambo kama hayo. Na hii dhahiri shairi inaonyesha kabisa Puff Daddy kuna vitu alivyovifanya chini ya kapeti. Mwana wa faida hapa Morning Surf nimeamua to get busy kidogo hapa tupige story kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz. Unadhani kwa upande wako wewe kama unavyomfahamu Diamond, nini kilichoenda kufanyika kule alivyoenda kwa P Diddy kwake yeye pamoja na Babu Tale, lakini pia pamoja na aliyekuwa mpiga picha wake Lukamba Lokawise, nini kilichofanyika? Dropisha comment yako hapo chini. Hii hapa ni Kiswahili TV, naitwa Morning Surf.